Kiasi hicho. Gari ni kitu ambacho tunazungumzia zaidi ya milioni 10. Kwa sababu biashara unataka kusema iende kama unavyotaka wewe. Lakini mwisho wa siku kilichopatikana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio vibaya, watu walijitahidi.
Watu wamenunulia wapenzi wao.
Wapenzi wako, kazi ilikuwa sio mbaya, iko vizuri.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Katika kitu ambacho kimefanya nije hapa cha kwanza ni post yako ya jana kama sikosei. Ulivyoposti nikaona comment nyingi kwamba hii ni baada ya kuchukua ubalozi ambao Doto ndo alikuwa nao, sasa hivi mimi ndo balozi. Ikawa kama imetengeneza hivi, kuna wale mashabiki wa Doto kindakindaki na wao wakakuponda, kuna ambao wanakukubali. Yes, nataka utuambie kuhusiana na hiyo, imekaaje kuhusiana na wewe kupewa ubalozi?
Ah, hamna bwana, mimi najua napenda tu. Nasemaga mimi napendaga utani siku zote. Na mtani Doto si kijana wangu namtania. Sema wewe hata hajui kusoma, hata nikiandika hajui. Lakini Jana nilikuwa juzi ile Jumatatu nilikuwa tunafanya shopping ndogo ya makapeti, unajua si unajua.
Hajui ulichokiandika. Yes, kwa ajili ya zile nyumba unazojenga au za nyumbani.
Na na ukiangalia upande wa makapeti sasa hivi Amari ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilipita pale, nilikuwa na familia, tukaenda tukachukua pale, alafu tulipotoka hapa basi tukaenda tukapiga kwanza picha. Bahati nzuri watu pale wamekuwa wananifahamu kwa wana show love.
Wanajua,
Issa Tambuu karibu nini nini, balozi yuko wapi? Doto ndo maana Doto alikuwa balozi wao.
Wow, yes.
Kwa hiyo tukawa tunacheka, nikawa basi nipige picha nimshtue balozi wenu atanuna. Tukapiga picha, baadaye nikaiweka kwenye mtandao wa kijamii. Lakini mwisho wa siku ilipata mapokeo makubwa, watu walicheka, ya.
Yes, engagement kubwa sana. Kabisa, jambo zuri na jambo jema. Lakini pia leo kama sikosei, kama sio leo sijana, ulipost pia nyumba. Kuna nyumba fulani hivi imechoka choka na zile nyumba zako unazozijenga. Alafu kawaambia mashabiki kwamba chagua Doto au Issa Tambuu. Alafu kwangu utapata pesa, kwa Doto utaishia maneno. Hiyo sasa ni kama imechafua watu roho.
Unajua mimi napenda unajua lazima utengeneze content ambazo kimsingi zinakuwa Yani tu hazivunji sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hazivunji sheria ya Mwenyezi Mungu, kumkosei Mungu wala haumkosei mtu mwingine.
That makes sense.
Ni utani tu wa kawaida ambao watu wanajua hii ni comment. Na sisi mimi na Doto mara nyingi tunataniana, lakini watu wamecheka, wamefurahi, na mimi ndo lengo langu.
Watu wasikae bored.
Wasikae bored, hawana chochote.
Kabisa, jambo zuri sana. Kwa hiyo yale pia ni masiara tu, hakuna ukweli wote.
Ni comedy, huwezi comedy. Kwa sababu kuna mtu anafanana nyumba, hamna. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, mnaweka content watu wafurahi kama walivyocheka nini.
Jambo kubwa sana. Ulichokifanya pia ni kama ambacho Harmonize asubuhi ya leo pia amekifanya. Alienda Zanzibar akakutana na msafara wa magari ya Diamond yamekaa pale. Ikabidi aposti asema, Simba, unajua zile ni kama ameamua tu kuwatisha wasanii wenzake ambao wanakuja kutoka mataifa tofauti tofauti. Wewe baada ya kuiona ile una nini cha kuzungumza?
Mimi nimefurahi, nimeona ni kitu kizuri kwa sababu mtu ananunua gari si kwa lengo likusaidia katika usafiri. Na bahati nzuri utaratibu wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umewekwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa na chombo chako cha moto unaruhusiwa kwenda nacho kule, kufanya nacho misingo, kufuata sheria ambazo zimewekwa, na pia watu wa Zanzibar nao wanaruhusiwa kuja na chombo chao cha moto huku kwa kufuata misingi ya sheria iliyowekwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni wewe tu nauli yako. Kwa hiyo Nasibu aliona anakule atakuwepo zaidi ya labda wiki au siku tatu. Yeye ni msanii mkubwa, anahitaji attention, lakini si pia attention, anahitaji usafiri. Lazima awe na magari ya gharama. Kuyapakia kupeleka kwenye meli pale sio gharama kuliko kwenda labda kutafuta mengine asingepata ya vile. Kwa mfano ni rahisi ayapakie apeleke.
Rolls Royce na yenyewe ivuke maji.
Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri na nimependa. Lazima kidogo msanii mkubwa iendane, watu hata pale unajua wanakutana wasanii wengi wengi wa mataifa mbalimbali. Kwa status yako kia kidogo inahitajika ionekane. Na kwa kifupi ni mimi nimeona kama ndo mgeni mwenyeji, wanasemaga mwenyeji wa mashindano.
Kwa lazima uonyeshe, so kwa sababu lazima ukipita lazima uyaone, yani inaonekana yako
Nguvu kidogo. Yamewekwa pale pale huko nini hotelini pale.
Hotelini kwamba hakuna namna utapita bila kuyaona.
Lazima uyaone. Safi.
Na plate number zinasomeka.
Simba ni kitu kizuri, kitu kizuri sana.
Ile kwa brand ya msanii inazungumza nini?
Ile ni kitu kizuri, ni kwa sababu tuna ni kitu kizuri ni kwamba tu inatofautiana za kipato kwa sababu lakini kama mimi nadhani msanii yote angekuwa na fedha anachokifanya Nasibu hata naye angefanya, lakini kutokana na vipato vya fedha wanatofautiana, kwa kila mtu anafanya kwa level yake. Mwenye kuweza kuchukua marange manini anafanya, mwenye kuweza kununua kama Nasibu ma Rolls Royce ma Escalade anaweza, unaelewa. Lakini kitu kizuri kwa msanii, msanii anataka push fulani aonekane kwenye jamii.
Sasa tuizungumze hiyo, wewe ni mtaalamu wa magari na unayauza magari.
Kwa pale cost ambayo unaiona kwa kawaida tu, kwa isiwe ya juu wala isiwe ya chini, ni kama bei gani imewekwa pale kwenye yale magari ambayo yako Zanzibar sasa hivi ya Diamond?
Nafika bilioni 2 pale. Ah, bilioni 2 nafika na pointi kwa sababu Kwa sababu pale kuna zile Escalade ni gharama zile gari.
Ni zaidi ya bilioni 2.
Kuna hii Rolls Royce sijui mnaita nyinyi pia ni gharama pia. Kwa ni zaidi ya bilioni 2 hivi.
Kaweka pale tu kwenye magari.
Yeah, ni gharama, ni gharama.
Kabisa, jambo kubwa sana, na imekuwa hiyo Trace Music hiyo tuzo zinafanyika Zanzibar. Kwetu hii unaona imekaaje? Ni fursa pia.
Ni kitu kizuri. Kwanza unajua inapotokea jambo ambalo kimsingi litakutanisha mataifa mengi, inakuwa ni kitu ambacho nyinyi kwanza mnapata faida kuu. Kwanza mnapata faida ya utalii, lakini pia sio tu faida ya utalii. Wananchi wa eneo hilo watafanya biashara vizuri, kipato kitaongezeka. Lakini pia ni sehemu ya kutangaza mambo yetu ya utalii kama nchi Zanzibar na nini. Kwa ni kitu kizuri sana kupata wenyeji wa kufanya kitu chochote, kuandaa kwa ajili ya mashindano, kwa sababu unapokea mataifa mengi. Kwa mimi naona ni kitu kizuri sana, kina faida kubwa sana hasa kwa Zanzibar, lakini hata kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Kwa Tanzania jambo kubwa sana. Mpaka sasa hivi wasanii wameanza kuingia, wengine tokea jana wako pale. Wewe kwa moment ya Zanzibar mpaka sasa hivi nini kimekuvutia? Mpaka sasa hivi unasema hichi ndio kitu ambacho nimependa mpaka sasa hivi.
Sasa Zanzibar, unajua Zanzibar ni kitu niseme ni nchi ambayo wameijenga kwa ajili ya nani, ya kupokea wageni, watalii na nini na nini.
Wageni.
Kwa hiyo pale yani upele umemfika mkonaji. Kwa hiyo mimi kila ninachokiona naona kimenivutia kwa 100%. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti hichi kimenivutia, lakini kila kitu wamejipanga vizuri, wana majukwaa mazuri, lakini umeona hata ile hoteli inayofanyika ni bonge ya kitu, yani kwa ni very amazing, ni safi sana. Mimi nataka nimtafute Doto mwambie twende. Sasa sijui atakupa. Hata ananiuzi tu ningemkatia tiketi tungeenda.
Kwa mkaone tu mandhari na vitu vingine.
Tukajionia live inapokuwa.
Inakuwa nzuri.
Yeah.
Safi sana. Mama Zuchu juzi alitoka pia na yeye aliona kama mtoto wake wanamtaka sana. Yes, kuna voice note yake ilikuwa inasambaa, nadhani utakuwa ni wewe ni mtu wa mitandao sana, utakuwa umekutana nayo. Kwa mama kufanya vile kwanza ni sawa ama sio sawa, ukiwa kama pia mtu ambao una
Sasa unajua mzazi unajua ni mtu ambaye anaweza kuvumilia na akashindwa kuvumilia pia. Kwa kama mzazi labda aliona kuna namna ya kulizungumza kama mzazi, na inategemea sasa ile voice note alitoa katika mazingira yapi, mudi wapi, lakini kama alizungumza kitu ambacho sio kibaya kwake, mimi naona sawa tu.
Akiwa kwenye mood gani?
Sawa, tuweze kumkataza mtu kutoa maoni yake, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Kama alizungumza, alitoa maoni, ni kitu kizuri tu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema hapa amezungumza kitu kibaya, no, no, no. Yeah, afu ni mtu mzima anajua kitu kibaya, anajua ni kitu kizuri zaidi ya mimi ni mzazi wangu yule. Kwa hiyo siwezi kukosoa kitu chochote anachokizungumza. Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo Mama Zuchu kama mzazi alikuwa anastahili kusema kama anaona ni kitu ambacho hakimpendezi yeye, kwa sababu ile pia ni binti yake.
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu katika sheria za dini tunaruhusiwa kukataza vitu. Kama unaona kibaya unakisemea kwa mdomo, yeah, ipo katika, kwa sio kitu kibaya.
Kabisa. Mtaani zilizopo za chini chini, ila hazijawa hivyo kwamba ndugu yetu pia kama ndoa yake ina shida Haji Manara, yani wakasema kama wameachana.
Nani?
Unajua mitandao ina mambo mengi. Kwako wewe kipi unaamini kwenye hili?
Sasa mimi bahati mbaya sana kwenye mahusiano ya watu nashindwa kutoa mawazo kwa sababu mwisho wa siku Haji na Zai ndo wanajuana. Kama wameachana basi, kwa sababu si dini inaturuhusu, mmeoana kwa wema, ikitokea kama mnaona mmeshindwana basi mnaachana kwa wema. Kwa hiyo kama wameona wameshindwana, watokeze hadharani, jamani, sisi tumeachana, lakini sisi tutasikitika kwa sababu ndoa imevunjika. Lakini mwisho wa siku natakiwa tu wavumiliane, waheshimiane. Ndoa ina mitihani mingi, lakini usikimbilie tu kuachana, mnahitilafiana, lakini mnaelekezana na mwisho wa siku mnafika sehemu nzuri, mnajenga familia.
Kabisa.
Yeah.
Hivi umeona sasa hivi hawa.